Mshukuru Mungu kwamba tumeharibu mali au mali imeharibika, nyumba imeharibika, lakini roho zetu bado zipo hai.
Zimepona alhamdulillah.
Watu saba kuwemo ndani katika hali ya usiku kama huo mkubwa, maanake wengine tunalala, lakini tunalala wanaita fofofo, yani tunalala kufa.
Ndio. Fofofo. Sawa sawa.
Kwa hiyo mpaka mtu ukamwamsha pengine kashazungukwa na moto, matokeo yake ni haya. Tunashukuru Mungu kwamba alhamdulillah hatukupata maafa.
Shukuru sana, alhamdulillah.
Amsha vijana wetu watoke ndani mule, tukapigia majirani kelele, wakaja wakaanza kutusaidia na kutoa baadhi ya mizigo, kwa sababu ulipoanzia huku na kule nyuma kule ilikuwa bado haujafika. Kwa hivyo wakatoa yale ambayo yapo pale yako kule, wakasaidia katika kuzima zima ili moto usende kwenye mabanda kule. Kwa hivyo hilo walifanikiwa kwamba haukufika kule. Baadaye ndio wakaja fire, wakaja wakasaidia kuzima.
Wito wangu kwa wananchi, tuweko makini katika nyumba zetu kuhakikisha swichi zote za umeme tumezima.
Katika suala zima la kuhakikisha kwamba wanatoa msaada wa awali katika zoezi zima la uzimaji wa moto mpaka pale walipofika wale wa mamlaka ya uzimaji wa moto ambao ni fire wenyewe. Kwa ujumla wake tukio lilienda vizuri, wananchi walishirikiana.
Kwa mfano kama humu ndani ulipotokea huo moto, watu walivyoamshwa kwa hafla hafla tu, huwezi kupata akili ya kutoka nje. Sie wenyewe tulipoamshwa kwa hafla, yani tulitaka tuingie humu ndani, tuje tuingie humu ndani tushuhudie.